Maji kama ya chalawa tunatizama zile pirika zetu za kiuvuvi. Kwa uvuvi wangu mimi ikafika saa 11 wenye wa baharini, maana yake kuna yafata maji kabla hayajalawa uwe kwa baharini. Na baada ya kurudi uvuvini, kitu tunachokitenda vano vana wachuuzi wetu wengine wananunua, wengine tunawaka wende wakoza. Kama tuchakwenda pwani usiku leo, maana yake kesho samaki njo wanasafirishwa.
Mtazamaji wa Zinjibartv, je, unafahamu nini kuhusu dago? Leo Zinjibartv tumetembelea wavuvi mbalimbali ambao hukaa dago kwa lengo la kukufahamisha nini maana hasa ya dago na shughuli zao ni zipi hasa wanapokuwa dago. Dago ni kile kitendo cha kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kufanya shughuli za uvuvi. Kawaida ya dago ina utaratibu maalum ambao huandaliwa kabla ya kuanza na huwa na kiongozi ambaye anawaongoza wavuvi wenzake. Nimezungumza na baadhi ya wavuvi wa sehemu mbalimbali za Zanzibar wanaokaa dago, ambapo wamenieleza nini maana ya dago na utaratibu wa dago unavyokuwa.
Kuhama kwenu ukenda sehemu ya ugenini kwa ajili ya uvuvi, hiyo njo ninayoifahamu maana ya dago. Kawaida tu ja vivyo vyo tunavyotumia nyumbani kuvua na vano dago tunatumia ja vivyo. Kama tunakwenda baharini kwetu usiku na vano tukaja tunakwenda usiku.
Tunapotoka sisi kule nyumbani, kama sisi tunatoka nyumbani tunaenda Dago, yule kiongozi wetu ama nahodha, yeye anaandika watu kama watu labda 50, 20, 15, kutegemea na wale watu wake anaotaka. Baada ya kishakushanya wale watu, alafu sisi tunaripoti kwenye kambi. Kwenye kambi ndo kule Dagoni, au kwenye nyumba ambayo kwa tumekaa, au banda ambalo kwa atatupeleka ule kiongozi wetu ambao kwa ametuweka, kama hapa Kizingo labda kama ile banda ile pale, ama nyumbani Kikwajuni hapo kuna banda ameliweka au nyumba ameiweka, ndipo ambapo kwa ametuweka.
Kazi yoyote itakuwa na faida na changamoto zake, na katika dago, licha ya faida inayopatikana ya fedha, lakini kuna changamoto nyingi zinazowakabili wavuvi hao.
Moto hasa zizowaziwavo kino kisiwa chetu cha Pungume, sio wengine tunazikuta kuna uvuvi mwingine ambao unatendeka unawa una athari, unatuasiri siwe tunaotumia mishipi. Kwa mfano kuna nyavu zila za kukokota zinawa mara nyingi zinakuja vano, sasa zila ukazichungua, nasema ni moja kati ya uharibifu wa mazingira.
Kama labda changamoto, unaweza pengine mwenzako akaumwa au mwenzenu akaumwa, ushaona, hizo ndio changamoto, na labda kugombana hapa na pale kidogo, kwa hiyo nataka masuluhisho. Lakini changamoto ambazo kwa labda kubwa sana inakuwa hamna, kwa sababu mmetoka nyumbani, kiufupi kwamba nyinyi mnaenda kazini kutafuta hela. Sasa ukaenda kule kwa ugomvi au ukaenda kule kwa matatizo, kwamba labda kama mimi naenda kwa shughuli fulani, kama mimi labda naenda Dagoni alafu baadaye nikafanya biashara yangu nyingine, ina maana inakuwa utaharibu kazi.
Kuna baadhi ya malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa na kina mama kwamba wavuvi wanaokaa dago huacha familia zao kwa muda mrefu bila ya huduma yoyote.
Familia wanazishughulikia vizuri sana. Mimi ninapoondoka nyumbani kwangu saizi ya leo hii, yote mipangilio nishaipangilia. Ninapoongea mipangilio yangu mimi nyumbani, nikija huku nakuja kuja kwa shughuli zangu ndogo ndogo. Mvuvi anapoondoka nyumbani kwenda Dago, kashajipangilia kila kitu. Na sio kama kankwenda Dago kama familia ataiacha hivi ovyo ovyo. Huduma inapatikana, yeye yuko Dago, anapeleka huduma nyumbani, ndio huduma yenyewe hiyo.
Kutunza mazingira ya bahari ni jambo la msingi sana wanalolizingatia wavuvi hawa. Ni wazi elimu ya kutunza mazingira imewafikia ipasavyo.
Kwa mfano kuna nyavu zila za kukokota zinawa mara nyingi zinakuja vano, sasa zila ukazichungua, nasema ni moja kati ya uharibifu wa mazingira. Nasema kama hivyo tunatumia uvuvi wa mshipi tu vano, basi samaki muda wote wange wanatenda usheza vano na wange wanavulwa kiustaarabu na mazingira yange yanawa ya utulivu. Lakini ukaja na nyavu za kukokota, maana yake yala matumba wekula chini tayari kuna vunja vunja, na samaki wana tipanyikia, kila mmoja kana fata njia yake.
Usafi upo, naona mnavyokuja, mmeona pako safi kabisa. Kwa maana usafi upo na watu wanafanya usafi. Na kama watu hawafanyi usafi, mungelikuja kuta hapa pahali haifai binadamu kukaa.
Ila twashukuru kidogo usafi upo na kuna watu wanasimamia ule usafi moja kwa moja.
Wavuvi hawa pia wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwajengea sehemu maalumu ya wavuvi wa Dago ili kukaa katika mazingira mazuri wanapokuwa katika shughuli zao za uvuvi, hasa wanaokaa Dago.
Tunaomba sana kwa serikali, tunaomba sana kwa mheshimiwa wetu Rais Dr. Hussein Mwinyi atufanyie hivyo kwa muda huu ambao kwa tunao. Tunaomba sana atufanyie ili tunapotoka masafarini huko tukija tuwe na makazi mazuri. Sababu sasa tunaenda Pemba na kurudi, Pemba na kurudi.
Mtazamaji wa Zinjibartv, tuandikie hapo chini maoni yako kuhusiana na video hii. Halafu usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.